Alright, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Nikumbushe kwamba mimi nimevalishwa na kupendezeshwa na Young Master Class kutokea pale Kariakoo, lakini pia kwenye masuala mazima ya raba kali, unyama mkali unaweza kupata pale Kariakoo kwa David Sportswear. Tuko na Muna Love, mtumishi wa Mungu. Shalom.
Shalom.
Habari za uzima?
Salama kabisa, Mungu ni mwaminifu.
Mzima kabisa. Nafurahi kukuona.
Mi pia nimefurahi leo kwa mara ya kwanza kuja kwenu.
Sawa sawa. Kwanza hongera kwa kitu kikubwa ambacho unakifanya, The Patrick Foundation. Ni kitu kikubwa. Wazo lilikuja vipi la kupata The Patrick Foundation? Na kitu gani ambacho kilikusukuma ukasema mimi sasa hivi nataka nianzishe The Patrick Foundation ili niweze kusaidia wale watu ambao hawana uwezo?
Kitu sio kilichonisukuma, aliyesababisha mpaka mimi nianze kusaidia watoto na kufungua The Patrick Foundation ni Patrick, kwa sababu ya upendo alikuwa anaonyesha kwa watoto wenzie tukiwa hospitali. Na hata nilivyokuwa hospitali nilikuwa naona changamoto za wale watu ambao labda wametoka mikoani, hawana uwezo, labda unakuta sometimes dawa labda ni shilingi 10,000 tu, lakini mtu anaweza kukosa kupata dawa kwa sababu uwezo hana ama ni vitu vidogo. Kwa hiyo kutokana na hizo changamoto na Patrick alivyofariki, nikaona faraja pekee ambayo mimi naweza kutafuta amani ya moyo nikifanya ni kama nagusa ule upendo mwanangu alivyokuwa anaonyesha kwa wenzie, ni kusaidia watoto wenzie. Yeah.
Kumekuwa na stories nyingi sana, japokuwa umeanzisha ni kitu ambacho ni kizuri, very positive kwa jamii kwa sababu unasaidia jamii, lakini kuna watu ambao wamekuwa kitafsiri tofauti. Muna, kuna watu wanasema kwamba Muna anapiga hela kupitia sijui The Patrick Foundation, sijui kutoka kwa wazungu nini na vitu vingine kama hivyo. Wewe unapokutana na comment kama hizi ambazo watu mitaani wengine wamechukua kwa tafsiri tofauti wakisema kwamba unapiga hela, kwako unaichukuliaje na inakuathiri labda inakukata kiasi gani?
Kwa kweli hamna kitu kinachoniathiri kwa sababu sifanyi kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu, nafanya kitu kwa ajili ya kumfurahisha Mungu na nijitengenezee mazingira yale ambayo hata leo nikifa na naamini naenda sehemu salama na sehemu ambayo Mungu ameona mimi nilikuwa napambania maisha ya watoto. Na hayo maneno yapo, unajua watu wanavyosema hivyo, mimi bado sijapata mashirika ya kusema labda ndio ameniwekea hela ameanza kunipa pesa. Huwa nafanya mimi mwenyewe na kile kiasi ambacho nachokuwa nacho, na kingine nawashika watu wale ambao niko nao karibu, nisaidie kumlipia mtoto, nisaidie kufanya hiki. Na inapotokea msaada kama vile mke wa balozi wa Turki alivyojitolea kusaidia mtoto, nilimkabidhi mtoto, hakunipa pesa. Kwa mimi haja yangu na matamanio yangu kuona faraja ya mtoto na afya ya mtoto. Kivipi? Kwa hata mtu akijitokeza anasema anamtibia mtoto, mi kwangu tayari ninafurahi kwa sababu nimerudisha matumaini na afya ya mtoto. Kwenye hayo maneno ambayo wanaongea ni kawaida, hakuna kitu ambacho huwezi kusema kwenye kitu chochote kwamba siwezi kurudi nyuma kwa sababu nilishaamua na niliahidi kwamba ndio mwanangu umeenda, nitakuonyesha upendo wako zaidi kwa watoto. Ndio maana hata sipumziki. Mimi nikiambiwa leo kuna mtoto kule ama kuna shida hii ya mtoto, naweza kama nimechoka leo, kesho lazima nitaondoka hivyo hivyo.
Mimi nikupongeze kwanza kwa uamuzi ambao umechukua wa kumpokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana ya kwamba kuokoka. Lakini pia bado kumekuwa kuna maneno negative kutokana na labda pia muonekano wako na vitu ambavyo unavifanya na pengine labda na watu namna ambavyo walikuwa wamekuzoea before, though umechange. Kuna watu ambao wanasema kuna watu ambao hawajaamini katika wokovu wako, wanaona kama labda unazingua, unajua zile yani kama kuna vitu fulani ambavyo unafanya sio sawa. Wewe hii unaichukuliaje ukisikia mtu anakuambia kwamba Muna pale hajaokoka, mieyusho tu, ni kama kivuli tu cha kujifanya kwamba anamcha Mungu lakini hakuna lolote?
Hayo maneno yapo, na sio mimi tu kwenye wokovu, hata mtu akiwa kiongozi, hata mtu akiwa ana cheo fulani, kila mtu anatumia hayo maneno. Ni kwamba tu mimi siishi kwa sababu binadamu anasema nini, naishi kwa sababu Mungu anataka nifanye nini kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwenye hayo maneno hakuna neno ambalo mimi litanifanya nikose amani, kwa sababu kama Yesu mwenyewe alishasema mimi ni nani nisisemwe. Kwa hiyo kwangu mimi nazidi tu kuona kwamba hata mtu akinisema kweli, basi hata ninachokifanya kinaonekana kwa sababu na ananiwaza, unajua. Kwa hiyo hicho mimi siwezi kuchukia kabisa, na nina amani ya moyo kabisa, siwezi kumchukia mtu kwa sababu amenisema.
Okay.
Nimeona pia kwenye Instagram account yako umeshare kwamba kuna watu ambao wanakuhukumu kutokana na tattoo zako ulizochora kwenye mwili wako. Haujafikiria kuzifuta labda, au pia hata unapokuwa kanisani watu wako wa karibu ambao wanakuzunguka unapokuwa kwenye ibada na vitu vingine kama hivyo, wanavyokuona uko na matatu kama hivyo alafu uko kanisani, wao wanachukulia vipi?
Cha kwanza kabisa nikwambie, unaona wewe ulivyovaa hivyo, unaingia kanisani na yani unapata uwepo kama kawaida. Mungu haangalii mavazi wala chochote. Mara ya kwanza wakati ndio nimeokoka na nini, unajua ukishakuwa mchanga unakuwa yani kila kitu unaona watu wakiwa wanasema hichi basi bora nifanye hivyo. Nimekuwa na watoto ambao nawatibia mimi mwenyewe napambana nao. Kwa hiyo naona ile hela niitoe leo hii tena kwa sababu ya mimi kwenda kumlizisha binadamu anione kwamba sina tattoo, nimefuta tattoo, bora imsaidie mtoto. Nikishakuwa sasa na ile hela ambayo sasa haina kazi, naweza kwenda kufanya hiyo surgery ama kufuta tattoo, ninaenda kufuta kwa sababu haina kazi, watoto wangu wako vizuri, wana amani, yaani hakuna mtoto hospitali. Sasa hivi naongea naye lakini na watoto hospitali zaidi ya 6. Na kuna wengine wako ICU. Kwa hiyo kwa hela ambayo niitoe wakati pia na nabili na kuwa nadaiwa, kwa sasa hivi sifikiri kabisa.
Lakini umeshafikiria kufuta tattoo zako?
Nimeshafikiria, na kuna wakati yani unajua mimi nilikuwa napenda sana tattoo, lakini kwa sasa hivi nazichukia, lakini siwezi kubadilisha kwamba sikuwa na tattoo. Kwa hiyo hata nikisema leo nafuta tattoo, kuna picha zangu zipo kwenye mitandao ambazo nilikuwa na tattoo. Kwa hiyo hata nikifuta haitosaidia. Kwa hiyo nikiwa sasa na ile hela ambayo haina kazi na watoto wangu wako wamefurahi, wako vizuri tu na wamepona, nitafuta. Lakini sio kwamba eti labda nahukumiwa sana ama ni lazima nimewekewa kwamba Mungu amesema futa, hapana.
Mimi nimefuatilia mahojiano yako na Dida, na moja kati ya swali ambalo Dida amekuuliza ni kwamba baba mtoto wa Patrick, wa marehemu Patrick samahani, ni nani? Na wewe ukaweka wazi kwamba ni Casto Dickson, lakini kulikuwa kuna mkanganyiko back in the days, wakati tunamzika mwanetu, anko wetu, mtoto wetu Patrick, kulikuwa kuna baba wawili, lakini umesema baba halali wa Patrick ni Casto. Yule mwingine ambaye pia alikuwepo wakati ule, ilikuwaje na mpaka sasa mmefikia wapi?
Kwa siwezi kumuongelea mtu mwingine, lakini naweza kumuongelea babake ambaye nikisema kwamba hakusimama na mtoto wake hata Mungu atanihukumu. Kama hivyo Casto alivyosimama na mtoto wake toka mwanzo mpaka mwisho, na hata mambo yaliyotokea, mtu ambaye alioniambia kwamba Mama Pati, naomba mzike mwanangu kwa heshima, mimi nakaa kimya, ni yeye Casto. Kwa hiyo namheshimu na nitaendelea kumheshimu kama mzazi mwenzangu, na kwa kusema chochote siwezi kuongea kwa sababu ukweli anaujua Mungu, mimi na baba yake. Na kwa hiyo kwa hao wengine nadhani nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mnaweka hata zile habari. Mambo yalikuwa yanaongeleka mengi, lakini hakuna huyo mtu ambaye alikuwa anajua mtoto amefikaje hapa kwa gharama za nani ama kwa nini, hawajui chochote. Nilipambana mimi na babake alitoa kidogo na mtoto akaletwa mpaka hapa kwa gharama na hela zingine nilikuwa nimekopeshwa. Kwa hiyo sidhani kwamba na haja ya kuongelea sana, imradi nimesamee na Mungu ameonekana ametenda kama vile ambavyo Mungu alivyofanya. Nashukuru niko tu na amani na furaha, na Mungu amenisafisha kuliko vile ambavyo mimi nilivyokuwa nadhani kwamba nimeshachafuliwa itakuwaje, nitaishije, lakini Mungu amenisafisha na anazidi kuniketisha na wakuu.
Hongera. Umekuwa mtu wa kumposti sana mtoto wako, marehemu mtoto wako. Hii bado hauoni kwamba inaendelea kukuletea maumivu mara kwa mara kadri siku ambavyo zinaenda?
Unajua mimi leo hii nisingebadilika nikasaidia watoto, pasingekuwa mtoto wangu, pasingekuwa Mungu pia kumchukua Patrick, nisingefanya hayo ambayo yani nisingefanya yale ambayo nafanya kwa ajili ya watoto. Mwanangu amekuwa mstari wa kwanza kunibadilisha maisha yangu na kuja kumtumikia Mungu. Na bado pia huyu huyu mwanangu nikienda saa nyingine naenda kukuta watoto hali walizonazo wale watoto, naona mwanangu mimi hajateseka. Kwanza sitakiwi hata kumwambia Mungu mbona mwanangu aliumwa aliteseka. Kwa hiyo mimi kumweka mwanangu, kuna wakati sio kama vile watu wanavua, kuna wakati nakuwa unajua nazunguka natembelea watoto, kuna hali nazikuta kiasi kwamba najiona mwanangu na kushukuru kwa sababu mimi nisingekuwa hivi ambavyo nimekuwa leo. Mimi ni mtu nilikuwa naogopa watoto wenye vidonda, sisogelei, yani hata mtoto nikiona mtoto ana kidonda sili, lakini nafanya vitu vingi kwa sababu ya kupata amani ya moyo nikikumbuka mwanangu. Kwa hiyo hata nikimweka mwanangu ninamweka kwa sababu Nimemkumbuka. Mimi mwisho wa siku ni binadamu, huwezi kuniambia kama ndio hivyo basi watu wangefunga zile movie za, wangefunga hizo movie za nani, za nini wanazosema kwamba za kina Kanumba, sijui za Malaisi na nani. Kila mtu ana kitu chake cha kujivunia. Mimi najivunia mwanangu katika maisha yangu. Hata leo amani nilionayo na furaha nilionayo, watu hawajui kuna mapito gani nilipita ya ndani ya siri, lakini leo hii Mungu kaniponya, kaniponya Mungu kwa kupitia mtoto wangu. Asingemchukua mimi nisingebadilika. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwenye kila hatua katika maisha yangu.
Tukiwa tunamalizia, tunajua sasa hivi uko single wala hatujaona dalili zozote za mahusiano kwa Muna. So far una mipango labda ya kuolewa, kuingia kwenye ndoa kwa hivi sasa?
Sina kwa sasa sina haraka ya hivyo vitu. Wakati ukifika, mimi ni mwanamke na ninahitaji kuwa na familia, lakini wakati ukifika basi kila kitu watu watakiona, lakini kwa sasa sihitaji.
Lakini upo kwenye mahusiano.
Kwa sasa yani sihitaji mahusiano yoyote.
Nashukuru kwa muda wako, Muna.
Asante.